Nani umeletea hii?
Aya, basi na dakika moja. Katen!
Yes, ma'am.
Chakula iko ready.
Ai. Mimi nimeshiba.
Makosa.
Ati umeshiba? Umekula wapi?
Ah, acha nikule.
Kula haraka. Kula.
Eh, nakula.
Thank you.
Nyinyi endeni mlale, baba yenu amechoka anataka kulala.
Mimi nataka kuwatch.
Funda. Ondoa ndevu hapa.
Wewe ni aje?
Ah, poa sana.
Sisi tunaweza pata wapi taxi?
Taxi.
Eh.
Mko wangapi?
Ah, tuko wanne.
Ah, babe, si ushuke kidogo niwafikishe hapa alafu nirudi.
Sasa babe, unataka kuniacha hapa kwani uni value?
Ah, imefika tu. Dakika moja tu.
Ah, ingieni, ingieni, ingieni.
Ingia, ingia.
Nataka gari wana.
Ah, uko na nice one. Kuja.
Wana peke yake.
Iko sawa? Yeka hapo kwa period.
Mimi nimechoka. Nimechoka, mimi hata sitaki kwenda na wewe, nimechange mind.
Makosa. Wakamwacha akiwa paralyzed. Amevunjavunjwa miguu, shingo na spinal cord.
Ni udemu umekuja?
Eh, ni huyo.
Unajua wewe ni customer wangu, si ndio?
Eh.
Na sitaki tukosane. Nipe dhao.
This is business.
Kuja muende. Najua unataka hivyo, ingia. Enda. Si utaniletea gari kwangu?
Eh, nitaleta.
Haya. Landlord usifunge, rent nitalipa. Leo ni date 15.
Happy birthday, bestie.
Oh, thank you, an iPhone.
Happy birthday, bestie.
Thank you.
Happy birthday, bestie.
Thank you.
Kwani boy wako hakuji?
Ah, atakuja tu.
Saa ngapi?
My time.
Ah. Baby.
Oh, meet my boyfriend.
We, hizi zote ni zetu?
Yeah.
We, leta nibebe hii, nibe.
Okay, nimeenda na boyfriend yangu, bye.
Haya.
Let's go, babe.
Asante. Hii niko sure na ananipiganga ananiona hivi.
Uko sawa?
Ah, tuko sawa kabisa.
Uko live?
Eh,
Continue.
oh. Kamera ni gani?
Ndio hii.
Okay. Huu mwezi Katen Companies tuko na giveaway. What you need to do, enda social media, post anything positive about our company. Sawa? Utufollow, ututag na utashinda laptop, cash money na nini ingine?
50K, 50K.
50K.
Continue.
Smile, smile. Katen Companies ni kusema na kutenda. This is our win, smile. Huyu ndio mshindi wetu wa laptop. Piga picha. Smile, smile.
This evening you will die.
Sina kulipanga.
Eh.
Eh?
Lakini si umetangazia watu live, mimi ndo nimewin.
Unataka kampuni ianguke?
No.
Eh? Nani ataiamsha? Rudisha kwa store. Rudisha laptop kwa store. Na ufanye kazi mahali unafaa kukua. Mkubwa.
Nilisahau kuzima live, nilisahau kutoka live.
Nataka muniombee.
Tumeisha. Toa wewe. Ai, jana nilikucall. Mbona hukushika?
Simu yangu imeharibika.
Ah, nipe dakika moja. Ah, ni aje?
Fiti sana.
Mko na simu?
Tuko na simu
Nipe Android mzuri.
mzuri.
Oh, ndio hii. Ah, chukua box.
Haina noma.
Hii ni mpya. Tumia hii.
Mimi sitaki hiyo. Nataka kutumia yangu. Yangu imeharibika earpiece.
Okay, nipe dakika moja. Ni aje?
Fiti sana.
Nipe headphones za hii pesa. Hii zinasaidia.
Haya. Tutaongea.
Sawa. Na leo excuse ni gani?
Kwetu hakuna stima.
Usisonge. Hapa si ni Oasis?
Hapa Oasis Technologies.
Nipe power bank ya Oraimo.
Oraimo. Gani hiyo?
20,000.
MH.
Yes. Pesa ngapi?
2500.
2500.
Sawa basi, tutaongea.
Sasa na leo utasema ni nini mbaya juu haupatikani?
Kusema tu kweli, mimi sikutaki na sikupendi.
Bro, nasipo na effort ndugu yangu. Imagine mimi sifanyagi kitu na mimi ndo napendwa.
Nisaidie power bank yangu.
Ati?
Wewe Katen, hebu kuja hapa. Na uzae ukikula unajipanguza, ona vile unakaa. Shika, uende pale kwa mama Mutheu umwambie akuwekee maziwa ya mbao. Na usikuje kwa wageni.
Sawa. Niaje? Nipe sweet ya 5. Hadi amefunga.
Kwisha wewe.
Kwisha mimi.
Nimeisha.
Amka, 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 amka. Amka. Katen. Unafanya nini hapa?
Hakuna.
Hakuna. Ulitumwa wapi?
Nituma maziwa.
Tembea. Ulitumwa maziwa. Ulitumwa maziwa saa ngapi?
Saa 3 asubuhi.
Saa 3 asubuhi. Saa hii ni saa ngapi?
7.
Ni 6. Ulitumwa maziwa ya pesa ngapi?
20.
20. Hii ni 15. Iko wapi 5?
Ilipotea.
Ilipotea, si ndio? Kwa hivyo 5 ilijitoa kwa 20 na ikakupea change. Si ndio?
Ni kama hizo vitu hapa.
Tembea, tembea.
Nimeenda kuisha.
Nikifika hivi home, mamangu ananipea pesa. Nirudi. Hey. Hizi ni ngapi? Nipe tu mbili, nipe tu mbili at least hadi.
Staki.
Si basi uende ulipe fee.
Ati nilipe fee?
Si ndio, uende ulipe fee.
Tunafunzwa siari as a good Christian. Ukipata pesa kama hii unapelekea pastor. Wacha nipelekee pastor.
Umesema unaenda kwa pastor.
Nitumie 3000 mtoto wangu arudi shule tafadhali.
Pastor, nimepata 4K kwa njia.
Hata usitume, ngoja kwanza. Ah, you are a good Christian. Umefukuzwa fee?
Eh.
Na kuombea upate fee, sawa?
Eh.
Na kuombea sana.
Ah.
Ndio hii hapa. Wewe sasa tunakurudisha shule sahi sahi, sawa? Hii utaclear na fee, sawa?
Masomo si lasi.
Ah, Katen. Nilijua tu utafukuzwa. Lakini nilikuwa na pesa nilikuwa nataka kukulipia, nikienda hivyo kwa soko ikapotea.
Oh my God.
4,000.
Na mimi kuna Ni 4,000 zenye nilipata huko nikapelekea pasta.
Oh, umepelekea pasta? Ah, tutabarikiwa sana. Kama umepelekea mtumishi wa Mungu, tutabarikiwa sana. Fanya hivi, enda kwanza badilisha uniform, tupeleke ng'ombe kwa maji. Yep.
Sawa, shule sasa next month.
Ni next month.
Failure.
Umepea ng'ombe maji?
Ah, ma'am, umetuletea nini?
Umetuletea nini mama?
Umepea ng'ombe maji?
Ah, tumeletewa mandazi. Ah, ma'am, wamekula yote.
Patia rasbon mbili.
Nini nipe?
Wapatie moja moja. Na wewe ubebe hii mzigo.
Beba tuende.
Beba hii.
Baba, umeleta nini?
Umetuletea nini dadi?
Yai. Alafu kidogo. Hebu kidogo. Kwa nyumba kuna tishu?
Hakuna.
Oh, hakuna tishu? Oh, sawa. Na Mustafa mwana spoti?
Sawa. Pesa yenyu imeishia hapo.
Sure, si unifikize tu kwangu tu.
Pesa yenyu imeishia hapa.
Kwisha wewe.
Kwisha mimi.
Sasa tutafanya. Sasa tutadu.
Kuja tuende hivi. Mungu anaona hizi ndudi. Niaje?
Mzuri sana.
Naweza pata landlord wapi huku?
Landlord ni mimi.
Ah, huku kuna vacant?
Nyumba ni mingi sana. Ah, nyumba ni mingi. Hebu enda uangalie zile za mwisho huko.
Ah, asante.
Sawa.
Mm.
Kumekucha, kumekucha.
Kwani nyumba haijawafurahisha?
Okay. Ah, hii nyumba iko sawa. Iko sawa.
Na mbona kuna nuka samaki hapa?
Acha tuende deposit, acha tuende.
Kuna nuka samaki sana.
Acha tuende deposit.
God have mercy upon us.
Unaweza fika hapa sasa? Acha mimi niende.
So nirudi?
Rudi.
Sawa, bye.
Bye bye.
Akili mtu wangu. Madam, ni aje?
Poa.
Naitwa Katen.
Naitwa Karo.
Si unaweza nisaidia namba yako, tutaongea baadaye ama?
Sawa. Ndio, utanipigia.
Aya, sawa.
Sawa.
Karo, sawa.
Okay.
One week later.
Yes, niaje?
Person.
What do you expect for Valentine?
Nothing, juu sina dem.
Okay, sawa.
Excuse, what do you expect for Valentine?
Nothing, juu sina dem.
Hey, excuse, what do you expect for Valentine?
Nothing, juu sina dem.
Sasa nje inaenda wapi?
Nothing, juu sina dem.
Baby boy. Ulisema una dem?
Kumekucha, kumekucha.
Uko single.
Nani amekwambia ukae hapo? Wewe si ni mtoto wa Jackson? Ule mwenye anauza makaa. Kaa pale. Ongea.
Niko na digrii 6 na diploma 4. Nataka hii job nitaua kuua.
Karibu. Ah, mtoto wa mwalimu. Kuja ukae hapa, kuja ukae hapa. Unajua baba yako tulisoma naye. Na kuna kazi hapa na hizi kazi ni zenu. Kuna nafasi 6 hapa na moja ni yako.
Kazi gani?
Kazi ya census.
Ai, hiyo mimi siwezi fanya.
Aya. Unakataa kazi zenu?
Chief.
Awe, toka hapa, kaa huko. Kaa pale.
Degree ni 6.
Ah, mtoto wa daktari.
Yes sir.
Ah, kaa hapa, kaa hapa. Unajua baba yako tulisoma naye high school. Aliniacha tu kidogo karibu hata mimi nikuwe daktari, lakini bado mimi ni chief. A win is a win, eh?
Oh.
Na kuna kazi hapa na ni kazi zenu.
Sifanyi kazi ya kutembea.
Uko na documents?
Mimi niliacha shule first class.
Ah, that is not a problem.
Mimi niko na degree.
We, kaa huko. Ah, usijali, hizi kazi ni zenu.
Kwetu kuna pesa. Hii kazi ya kutembea census haisihitaji.
Aya, unakataa kazi?
Kwetu kuna pesa.
Unakataa kazi?
Kwao kuna do. Kwao kuna do, kwetu hakuna do. Niko na degree 6, diploma.
Toka hapa. Nyinyi mkishapata pesa mnadharau watu hapa hivi. Toka.
Maskini atazidi kuwa maskini, naye tajiri atajirike zaidi. Maskini atazidi kuwa maskini, naye tajiri na wapigia makofi.
Asanteni sana kwa sababu ya kukubali kukuja vile mlikuja kwa mchango. Kama mjuavyo ni kwamba mtoto wetu Katen alifanya vizuri sana kwa mtihani na lazima aendelee na masomo yake, eh? Kwa hivyo kwa mchango tulipata 140.
Mam, sasa vile tumepata fee, nikisoma nitakujengea nyumba.
Vizuri sana mtoto wangu, I'm very proud of you.
140, 50 tulitumia kwa microphone PA public address. 50 ikabaki ngapi? Ikabaki ngapi? 90.
90.
90, 20 tukatumia kwa chakula. Sawa? Ikabaki 70. Viti na tent tukatumia 30. Ikabaki ngapi? 40. Radio advert kwa wale ambao hawajui, radio advert tukatumia 50.
My lord, I wonder.
Kwa hivyo tunadai familia ya Katen 10,000 Kenyan shillings.
Makosa.
Mkipata hiyo pesa muniletee kwangu.
Ay, Katen.
Mam, kwani hata soma hii familia?
Mtoto wangu usijali, na nikuulize. Hii hesabu imeingiana kweli? Unajua wewe ndio umesoma.
Mam, mimi nilibia exam ndio nikapita.
Katen, wewe ndio unafaa tuibiwe.
Oh, young man.
Yes.
Enjoy yourself, sawa?
So nani atanifunza?
Kuna msichana hapo atakushughulikia, sawa?
Oh. Madam, nimeambiwa wewe ndio unanifunza
Nikufunze kufanya nini?
kuswim.
Ni mwanaume mgani unajua hajui kuswim?
Nataka muniombee.
Si uingie hapa ndani ya maji ukunywe. Huwezi maliza? Wasting my time.
Wakamwacha akiwa paralyzed. Amevunja vunjwa miguu.
Can I teach you?
Naweza kufunza backstroke, chest stroke, back stroke, najua zote.
I know this one, I know this one.
Hata skydiving.
This one.
Hata kadunga. I can teach you.
Sawa, mnaweza nifunza nyote.
Sawa.
Oh, tunaweza.
Eh.
Yeah.
We can go this so mimi hivi.
Alafu unajua kuna ile ya kadunga ya maji, unajua?
Gani hiyo?
We, avande. Iko wapi pesa ya nyumba? Leo ni date 11.
Okay, nipe dakika moja.
Na uharakishe.
Twende hivi.
Twende, twende, twende.
Fanya aje, nipe dakika 2 tu. Kaa huko.
Na uharakishe.
Haya. Landlord.
Eh.
Si nilikwambia hii ni maneno rahisi sana.
Enyewe nimekubali, nimekubali.
Hii pesa nilindie bibi yangu mtu asiingie kwangu.
Sawa sawa.
Haya.
Haya.
Wewe weka. Wewe. Watoto wako watakuwa Dad, mama ameniambia unipe pesa ya sukuma.
Tunasema nini?
Pesa ya sukuma.
Enda hapo kwa sukuma na kuja.
Madeni kati ya sukuma dadi atakuja kulipa.
Sawa.
Nishalipa.
Dadi ameniambia uniwekee makaa atakuja kulipa.
Nishalipa.
Kweke.
Uliniambia mnasiaga na pesa ngapi?
2 2 2 2.
Shut up. Uliniambia mnasiaga na pesa ngapi? Yeah?
200.
Ongea.
200.
Leta hiyo pesa.
Huyu ni mwizi. Tunasiakanga na shilingi 20, 20 bob pekee. Huyu ni mwizi. Ni mwizi.
Kuja hapa. Kuja hapa funda. Kuja hapa. Kuja hapa. Kuja hapa wewe.
Nikusamee unarudia kila siku. Mimi nataka nikuue, nataka nikuue.
Boss, huyu ndio yule rafiki yangu mwenye nilikuwa nakwambia umpe kazi.
Yes. Oh, young man, how are you?
I'm fine.
He is hired. Wewe unaweza endelea na kazi yako, nitamfanyia orientation.
Oh, sawa.
Na Katen, hiyo ndevu unyoe.
Yes. Oh, sawa.
Why do you refer me to that notorious latecomer?
Boss, hata
In fact, you are fired.
yeah, boss nitalala njaa.
Si wewe ndio ulimrefer?
Ata change.
Last warning.
Eish. Unajua wewe ndio unafanya ura anachelewa job. Unataka nifutwe kazi? Enda. Mwingine harara. Rara. Amke mapema, sitaki kufutwa job mimi. At least umekuja. We.
Katen, ni nini? Uko sawa?
Nipe dakika moja nakuja. Nakuja sawa? Nakuja.
Guy.
Eh?
Yaani umeniweka hivyo vyote? Tulikuja hapa saa 4, sasa ni saa 1. Katen.
Eh? Nisioni kiberiti huku. Eh. Nipe dakika moja, acha ninunue kiberiti kwanza.
Nani? Mi naenda sikugoja uniite siku yenye utakuwa ready.
Sasa nitafute kiberiti ni ya maana kwa sasa, kichwa haifanyi. Unaweza nisaidia kiberiti? Acha niingie duka. Usifunge duka nani wewe?
Kanisa litajengwa na kina nani? Kanisa litajengwa na kina nani? Oh, mheshimiwa amefika. Shangwe na nderemo kwa mheshimiwa.
Niko na haraka. Nipeane pesa saa hii ama?
Au unaweza peana sahi.
Oh, kamera iko on.
Kamera iko on.
Tuko live kwa TV?
Kila kitu iko sawa.
Oh, so nimeleta 50 million. Kanisa lijengwe.
Mheshimiwa ameleta 50 million. Wapi shangwe na nderemo?
Si mnajua 2027 vile mtafanya?
Ndio.
Kanisa litajengwa na mheshimiwa. Amani ya Bwana iwe nanyi.
Milele na milele, amina.
Na pesa iko wapi?
Umeiba pesa wewe, umeiba pesa.
Discipline you will die. Zilikuwa hapa.
Umeiba pesa ya kanisa.
Wapi pesa? Wapi pesa?
Umeiba pesa ya kanisa huko.
Pesa ya kanisa iko wapi?
Weka kameramani, zima, zima kwanza, zima.
Pesa ya kanisa iko wapi?
Tuko live, tuko live, zima.
Zima kamera.
Na hii umetoa wapi? Si tuliacha kwa kanisa.
Kwani wewe unijui? Tuende kanisa ingine tutengeneze jina bwana. Wewe acha mchezo. Ah, Martin aje?
Poa sana. Umekujia sukuma kama kawaida?
Ah, zi, leo nimekujia fruits.
Siku hizi uko na pesa.
Nataka kutengeneza ka smoothie.
Katen. Chome chapo moja kama kawaida ma.
Ai zi. Leo nataka kukula nyama ugali.
Na leo inakaa nikiwa uko na pesa.
Jienjoy tu ni weekend.
Ah, Katen.
Yes.
Sati kama kawaida.
Ah, zi. Leo kata minced meat ya 1 kg.
Kwani umeomoka? Haki pesa wewe, pesa.
Ah, kiateka ni aje?
Poa sana.
Leo ni date?
29. Hii ni ya nini?
Hiyo ni rent.
Unalipa mapema. Umeamua kulipa miezi 2.
Demu ako next door, usijaribu kumfungia. Na receipt niletewe mahali nalala.
Na huyu kijana kwani siku hizi anatumia sabuni?
Demu yangu ako wapi?
Ako hapa and she really needs a kidney urgently. So ni wewe unampea ama?
Eh, ni mimi, twende nimpe.
Sawa. So you have to deposit the money first, alafu ndo tunaendelea na procedure.
Si twende alafu nitalipa.
No, you have to deposit kwanza.
Okay, sawa kiasi.
Sawa.
Your ID, passport, next of kin. Yes, and now we need a consultation fee. Unfortunately, you do not qualify for this loan.
Wakamwacha akiwa paralyzed.
Hey, manze bro, thanks manze kwa kujitolea manze kusaidia demu wangu wallahi. Manze I appreciate. I appreciate manze, I appreciate. I appreciate, I appreciate.
Hello everyone.
Hi.
Oh, Nurse, how are you?
I'm very fine.
Who has decided to donate a kidney to my darling?
Oh, him.
Oh, you?
Yeah.
Oh, I will pay you. Nurse, continue with the process. I will pay you. Eh? I will pay everything. I will pay everything.
Ni demu yako?
Yes, of course.
Niache, niache, niache.
Nurse.
Ah, bro. Hey, what's up? Dakika moja kidogo tukuja. Unajua bro nini? Huyo demu si ligi yako, unajua hivyo? Huyo demu kwanza tabia yake si mzuri.
A few moments later.
Katen, Katen. Katen. Akina chali yangu sijui niko hapa.
Ah, hawezi jua. Unajua nimekutamani siku mingi kuja.
Bidhi Katen, si una glow?
Eh?
Skincare routine yako ni gani?
Ah, skincare.
Eh?
Ah, mi huoga na hii Fastman shower gel. Alafu najipaka hii Fastman Extreme Ice.
Wow. Unakaa vizuri.
Walai.
Eh.
For security purposes, si nitoe viatu nje.
Sawa.
Kwisha wewe.
Kwisha mimi.
Kwisha kabisa.
Potelea pote.
Kufa mbaria manji.
Kufa mbari punda milia.
Eh, mazee mimi naomba God. Hii kazi ingiane.
Hii lazima tutawahi. Hii tunawahi.
Hey, mimi nimechange mind.
Mbona?
Hata niende niulize ule jamaa alianza aje ile biz. Wewe shika hii.
Sawa, haina noma.
Ah, madhe.
Ah, niambie.
Ah, of late sijaona best yangu shule.
Ah, huyu niliamua tu akate bongo. Unajua hii Kenya gutiri mawira. Unaona? So aanzie kazi mapema, ajifunze mapema.
Oh.
Juu hata akisoma ni ya nini na hakuna kazi.
Ah.
Eh.
Ah, chamge.
Missing. Siwe maki.
By the way, Katen, mi utanikazia vile unafikiria. I'm in my girl era. Na by the way, it's not working.
6 months later.
Nilikuwa nimekumiss.
Hata mimi nilikuwa nimekumiss.
Memories, memories, I got memories and melodies, melodies.
Imefika pesa ngapi? Oh. Simekuwa na simu yangu saa hii.
Babe, ni mimi niko nayo najikomentia IG.
Okay, maliza haraka unipe.
Sawa.
Ah, this is our.
Ah, yes, ni mimi.
Niaje?
Poa poa.
Tupigwe picha bwana.
Haina noma.
Bwana.
Sasa nitapiga na nini?
Wacha nimalizie, nilikuwa na komentia picha yangu IG.
Acha tupigwe next one. Sawa. So hii scene unanipiga slap moja da. Sawa? Videographer kuja hapa. Hii scene sitaki turudie.
Sawa.
Napigwa slap hapa, hiyo scene tu nataka uchukue.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Twende.
Oh, makosa imefanyika. Sijachukua.
Wacha nimalize kucomment kwa picha yangu IG.
Hii siwezi rudia hiyo scene. Acha tu.